Watu hawa utawagundua hata kwenye vikao. Kwenye vikao hata vya harusi, vikao vya nini. Sanguine akiwa na jambo lake huwa hawezi kusubiria mwenyekiti amruhusu. Yaani utashangaa tu amesimama, ameanza kutoa pointi. Ukiunganisha haya niliyokuwa nazungumza kwa tabia za watu, ili uweze kuzivuta pesa zije kwako na kuzimiliki. Unajua kuna vitu viwili hapa. Kuna pesa kuja afu zisikae. Sasa tunataka mambo yote mawili yafanyike. Pesa zije na zikae.
Pesa zije na uzidhibiti.
Tunataka ile nidhamu ya pesa. Vidogo vidogo sana vinakula pesa sana za watu. Ndio wale unakuta kuna chuma ulete. Yaani mtaa huu una chuma ulete sana. Yaani mimi nikipata pesa hazikai. Tazama nimechukua tu mshahara jana, alafu umeisha. Lakini ukikaa naye huyo mtu kamdodosa vitu alivyonunua kimoja kimoja, viwili, vitatu, vinne, utakuta ile pesa kuna maeneo imeingia. Hamna cha chuma ulete wala chuma uende. Yaani ili pesa ije kwako lazima uwe mchapakazi. Haijalishi umesoma kiasi gani, haijalishi una maarifa kiasi gani, lazima uyabadilishe ile maarifa kwenda kuwa mchapakazi kweli kweli. Kazi, tunazungumzia kazi. Yaani Mungu mwenyewe jukumu namba moja alilompa mwanadamu sio vitu vingine, ni kazi. Ailime na kuitunza. Tuzungumzie utajiri. Utajiri ni level nyingine, lakini tunazungumzia mtu kuwa na pesa ambazo zitamfanya akidhi mahitaji yake. Unajua pesa ziko kwa watu. Sawa eh? Na ili uzipate pesa lazima uzungumze na hao watu wakupe hizo pesa. Sasa utazichukuaje? Lazima utumie mbinu na maarifa ya kuweza kuzichukua. Na maarifa namba moja ni kuishi nao vizuri.
Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya matumizi yako ya fedha na tabia zako. Hivyo katika kipindi hichi ama katika episodi hii ya Swahili Connect utaenda kujua upo katika kundi gani au una tabia gani kati ya makundi ambayo tutaenda kuyaona hapo baadaye. Je, kwa namna gani wewe mwenyewe unakuwa sababu ya kujisababishia kuto kuyafikia malengo yako? Una matumizi ya aina gani? Endelea kufuatilia Swahili Connect, usisahau ku like, ku share, ku subscribe kama bado, ili video hii iweze kuwafikia wengine na wengine zaidi. Jina langu ni Judith Isack, lakini tafadhali naomba tumruhusu mgeni wetu ambaye ni Counsellor aweze kwenda kujitambulisha na tukaanze naye moja kwa moja. Karibu sana na naomba ujitambulishe kwa ajili ya watazamaji wetu wasiokufahamu waweze kufahamu.
Mimi bwana, zamani wazazi wangu waliniita majina, wakaniita Damson Mgalula, wakaniacha, maisha yakaendelea. Lakini kwa leo naitwa majina mengi, wengine wanaita mtumishi, wengine mchungaji, lakini mimi napenda uniite Counsellor na Mwalimu Damson Alfred Mgalula. Ni mwalimu wa saikolojia katika engo ya ndoa, mahusiano, malezi na uongozi. Yes. Tunapozungumzia saikolojia ya fedha, na ukitoa neno fedha tukaizungumzia saikolojia au psychology, manake tunazungumzia elimu inayohusu akili na tabia. Sasa kwa hiyo leo tunakwenda kujikita kwa kuzungumzia namna ya kutumia akili kujenga tabia zenye kuleta na kutunza fedha. Kumbe tunajifunza ya kuwa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya tabia zetu binafsi na mtu kuwa na fedha au kutokuwa na fedha. Kwa hiyo kuna tabia fulani ukiwa nazo unaweza ukapata fedha nyingi. Lakini kuna tabia fulani ukiwa nazo hautapata fedha. Na yawezekana ukapata fedha na zisikae kwako. Sasa basi, watu wa psychology wametuchambulia hizi tabia katika makundi manne. Yaani binadamu wamegawanyika wote duniani unaowaona. Binadamu wote duniani wamegawanyika katika makundi manne ya tabia. Ambayo, yani mimi, wewe unayesikiliza na mwingine, tuko katika hayo makundi manne. Lakini mmoja yuko kwenye kundi moja ambao ni kama ifuatavyo. Mmoja anaitwa sanguine. Sanguine au melancholic, mwingine wa pili anaitwa melancholy, mwingine anaitwa phlegmatic na mwingine anaitwa choleric. Makundi haya kila kundi moja lina tabia zake. Na makundi haya huwa tunakutana nayo kila siku. Yaani kila binadamu unapokuwa naye lazima ataangukia kwenye kundi moja. Yawezekana ulikuwa hujui, lakini ukijua utakumbuka, kumbe fulani yuko katika kundi hili. Sasa basi, hebu tutazame tabia za huyu mtu anaitwa sanguine. Sanguine tabia yake kuu ya kwanza ni mtu wa watu.
Yani wanaita people oriented. Sanguine ni mtu anayependa watu, ni mtu ambaye akikuta watu anafurahi. Ni kama ambavyo samaki ukimtia kwenye maji anafurahi, ndivyo hata sanguine. Mantiki yake au maana yake ni nini? Sanguine, mtu mwenye tabia ya sanguine, hata kazi zake nyingi azifanye kwa kuhusiana na watu. Kwa mfano, ma MC, wachekeshaji, waimbaji, yani sehemu ambazo zina watu watu. Sanguine ukimweka sehemu ambayo haina watu, unakuwa umemnyima uhuru wake. Ni sawa na samaki umemchukua afu umempeleka msitu wa Serengeti. Sasa basi, hebu tutazame tabia za sanguine zikoje. Tabia yake kuu nimesema ni mtu wa watu. Tabia ya pili ni watu wacheshi sana kila anapoingia sehemu yoyote. Yaani sanguine akiingia sehemu moja anakuwa ni mcheshi, charming wanasema, yani utafurahi naye, ni mwepesi kutengeneza marafiki. Tabia yake ya pili ya sanguine, hana utulivu pale anapotaka kufanya jambo lake. Yaani unapokuwa unadili na sanguine, yeye anakuwa hana utulivu hasa akiwa na jambo. Watu hawa utawagundua hata kwenye vikao. Kwenye vikao hata vya harusi, vikao vya nini. Sanguine akiwa na jambo lake huwa hawezi kusubiria mwenyekiti amruhusu. Yaani utashangaa tu amesimama ameanza kutoa point. Huyo ujue ni sanguine. Lakini tabia yake ya pili ni watu wepesi kuacha jambo pale anapokutana na jambo lingine. Yaani sanguine anaweza kama amepanga labda mwaka huu analima matikiti. Akaenda shamba, akatengeneza shamba, akapanda mbegu, akamwagilizia. Lakini at the same time akipata information za kwamba mayai ya kwale yanalipa sana sehemu fulani, anaweza akaacha vitu vyake pale pale, akaondoka, akaenda kutengeneza, kufuga kwale na kadhalika. Lakini hata akipata tena information zingine anaweza akaacha akaenda kwenye issue nyingine. Hiyo ni tabia yake. Tabia yake ya tatu ni watu wepesi, no, ni watu wanaofanya mambo bila uangalifu. Yaani sanguine ni mtu ambaye mara nyingi huwa anaingia kwenye hatari kwa sababu huwa hafanyi ule upembuzi yakinifu. Yaani anaweza akaanzisha jambo bila kufanya upembuzi yakinifu, lakini mwishowe akaliacha. Yaani ni mtu ambaye wanasema careless. Tabia yake ya nne au ya tano, ana mtazamo chanya hata kwa mambo magumu. Sanguine ni mtu ambaye ana mtazamo mzuri hata kwa mambo magumu. Yaani hata sehemu ambayo watu wanasema haiwezekani, lakini yeye ni mwepesi kusema inawezekana. Na hawa mara nyingi tunawakuta hata kwenye migomo labda ya serikali. Unaweza kukuta sanguine akatengeneza mazingira, tugome bwana, tusifanye hivi, tusifanye hivi watu, lakini bahati mbaya mkiingia kwenye ule mgomo unashangaa, unakuta yeye hayuko mstari wa mbele. Sanguine ni watu wanapenda sana, wanaopenda sana watu hata kama hawajui. Yaani sanguine ni mtu anayependa watu kwa ujumla. Yaani hata kama hamjui anampenda, hata kama hamjui anamsaidia. Yaani sanguine ni mtu anayependa kusaidia sana watu. Yaani akimkuta ombaomba, haangalii kwa sababu kuna ombaomba wengine wa kweli, wengine wa uongo, lakini atamsaidia tu madamu au kadri alivyojaliwa. Tabia nyingine ya sanguine, hawana mpangilio katika kufanya mambo. Kama nilivyosema careless. Yaani hana mpangilio. Ukiingia kwenye chumba cha sanguine bro, yani unaweza ukakuta viatu viko kwenye kabati ya vyombo, shuka, yani tangu juzi alivyolala jana vile vile kitanda kijatandikwa. Yaani unaweza ukakuta vitu haviko katika utaratibu mzuri. Huyo ujue ni sanguine. Lakini tabia yake nyingine, wana kiwango kidogo cha kumbukumbu. Sanguine ni mgumu sana kukumbuka hata majina. Kama ni bosi wako kila siku anakuuliza, hivi uliniambia unaitwa nani? Unamwambia, mimi naitwa Mazimudu Anga Maguru Kuveya. Ah, sawa. Kesho tena anakuuliza, hivi ulisema we nani? Kwa hiyo sanguine ni mtu wa hivyo. Hata appointment, ukipanga appointment na sanguine kwamba kesho saa 3 tukutane, utashangaa ile saa 3 ndo anakupigia simu. Hivi ulisema tukutane wapi eh? Kumbe bado amelala. Huyo ni sanguine. Lakini tabia yake nyingine ni watu wanaopenda kukuza vitu na kutia chumvi. Sitaki kusema ni muongo, lakini yani yeye akihadisia kwa mfano jambo, anasema nimepita Ubungo nimekuta kuna ajali, jamaa mmoja kapigwa kwenye jicho, jicho limevimba kama nyumba. Yani ni mtu ambaye anaweza akatengeza kitu kidogo kikawa kikubwa sana. Lakini sanguine ni watu wanaopenda ni watu wanaoongozwa na msisimko zaidi. Yani wanasema emotion oriented. Yani msisimko, yani inategemea tu ni jambo gani limemsisimua au limemtia shauku. Hawa ndio huwa wananaswa sana na wale machinga, matangazo fulani fulani hivi. Kama ni makanisani kukitokea harambee, hata sio makanisani, sehemu zozote kukitokea harambee, basi sanguine hata kama alikuwa na hela za kwenda Kununua kitu cha muhimu, hata kama ni hela za msibani, anaenda kununua jeneza. Kukitokea na jambo zuri likamsisimua, anaweza akashangaa amenunua kitu afu akarudi bila hata jeneza au sanda mliomtuma. Hiyo ni sanguine. Lakini sanguine ni watu wanaoongozwa na msisimko, kama nasema, ni wana uwezo mdogo sana kufanya vipaumbele, yani priorities. Sanguine ni sio mwepesi kufanya vipaumbele. Kwa ujumla, sanguine hana bajeti. Yaani sanguine anafanya lile ambalo liko mbele yake. Ndio wale ambao anaweza akapata mshahara leo, ukashangaa ndani watoto hawajaenda shule, lakini kama ni baba anakuja na TV flat screen kubwa, afu mama anafanya kumuuliza, hivi wewe si watoto walitakiwa waende shule, mbona sasa umekuja na TV? Anakwambia, nimekuta pale wana TV nzuri sana. Yaani hana vipaumbele sanguine. Lakini sanguine ni wabunifu sana, hawalali njaa. Sifa yao ingine, sanguine ni mbunifu. Yaani akifika kwa watu anaweza akatengeneza mazingira yoyote ya kupata pesa. Anaweza akajifanya hata kilema, anaweza akajifanya mchekeshaji akachekesha watu. Yaani anaweza akafanya kitu chochote ambacho kinaweza kikampa pesa kwa muda huo.
Yeah, na ninavyoona hapo ni kama sijajua kwa hayo makundi yanayofuatia, ila ninavyoona kama kwenye kila kundi kuna strength na kuna madhaifu.
Ni. Yes, weakness. Yeah.
Yeah.
Uko sahihi kwamba kila kundi lina uimara ambalo amesema ni strength na udhaifu.
Na ndio maana kwa hiyo hata
Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza hizi unajigundua mimi nina udhaifu wapi,
au wewe una fit katika kundi gani?
katika kundi gani?
Yeah.
Unaona? Tunaendelea, ziko nyingi kidogo na inabidi nikupe nyingi ili ujichambue, na zote ni za muhimu.
Yeah, na pia kwa kumsaidia hata mtazamaji wetu ili aweze kujitambua zaidi zaidi.
Naam. Ndio.
Nadhani inabidi aangalie hichi kipindi kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu mwishoni tutamuelezea zaidi namna gani anaweza akawasiliana na wewe ili aweze kuzijua hizi kwa undani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu ni sanguine ambaye ndo mcheshi mcheshi.
Mcheshi mcheshi, mtu wa watu.
Nina shauku ya kujua kundi linalofuatia.
Ngoja nizimalizie mpaka hapa, alafu kwa sababu zote za muhimu, alafu zikienda kule kwenye kuoanisha na pesa ndo tutagundua sasa umuhimu wake. Ndio, sanguine ni wabunifu sana kama nilivyosema, lakini sanguine ni watu wanaochukia sana watu wanaokosewa. Soa. Yaani sanguine anamchukia mtu anayemkosoa.
Hapendi kukosolewa.
Hapendi kukosolewa hata kama anamwambia ukweli. Yaani sanguine ni mtu ambaye anapenda kusifiwa sifiwa, kupetiwa petiwa. Ndio hao watu wanaongoza kuwa na machawa. Yaani tumesikia msemo wa chawa si wa nani, ndio hao watu wanaongoza, unakuta na watu wapambe kibao wanamsifia. Hata chochote akifanya watu wanamsifia na yaani ukikaa na sanguine ukitaka kupata pesa yake msifie. Yaani chochote kile alichonacho mwambie umependeza, uko vizuri na nini. Na hapa wadada wengi ndio wanaumia sana, na wakaka wengi wanajua hiyo button. Yaani akimkuta dada hasa mwenye haiba hiyo akianza kumsifia dada umependeza, angalia ukienda kama unarudi, yani umekaa kama dondola. Yaani sasa wewe kiuno kama dondola afu naona umesifiwa. Kweli hiyo si umetukanwa? Sanguine sio viongozi wazuri pia, kwa sababu sanguine akiwa kiongozi hafanyi vizuri sana kutokana na hii haiba yake, kwa sababu yeye mtu wa kusifiwa, yani hajui ile mantiki, hana mipangilio na kadhalika na kadhalika. Lakini pia sanguine sio mwepesi wa kukasirika, pia ni mwepesi wa kusamehe. Yaani sanguine utakaa naye miaka hamjawahi kugombana, maadamu tu ushajua zile batani zake za kumsifia na kadhalika. Lakini pia hata mkigombana anawahi sana kusamehe. Huyo ni sanguine.
Sanguine.
Kwa hiyo hizi ni kwa uchache wake ni baadhi ya tabia ambazo zitatupa mwanga wa kwenda kwingine kumuona mtu mwenye tabia nyingine. Sanguine, tabia nyingine ya sanguine sio watii wa sheria na kanuni. Mfano ni wakwepaji wazuri sana wa kodi. Yaani sanguine sio mtii wa sheria kwa kweli, ni wale wanaoongoza hata kuchepuka barabarani. Yaani kuna foleni lakini yeye atatafuta mchepuko apite pembeni, akatize katize.
Yeah.
Yaani ni watu wa shortcut shortcut. Kama ni deadline imewekwa kwamba mwisho wa kulipa kodi au mwisho wa kufanya hili jambo ni tarehe fulani, yeye atakaa hadi mwisho wa siku hiyo ndo anaenda sasa kuanza kupanga foleni, kutafuta tafuta. Ni wazuri kwa kutoa rushwa masanguini. Na hapa huwa wanaangukia pabaya kwa sababu ndo wale wanakuta wanafilisiwa, miradi yao inasimamishwa na mambo mengine. Lakini pia sanguini sio watu wanaojali sana afya zao. Wanajali afya za wengine sana kuliko afya za kwao. Yes.
Sanguine yani yeye anaweza akawa anaumwa, lakini ukienda ukimwambia vipi unaendeleaje bosi? Afu nakuona mbona kwenye ugonjwa ule ukianza kumsifia mbona unaonekana kama umependeza, utashangaa anasimama akwambia mimi niko fiti. Yaani hapa unaniona mimi niko sawa, kumbe anaumwa. Lakini ukimwambia mimi nina tatizo, anaweza akakupa pesa akakusaidia kwa namna moja au nyingine. Sio wazuri sana kwa hawajali sana afya zao. Sanguine ni mwepesi sana kukopa, lakini sio mwepesi kulipa. Sanguine akiwa na tatizo akija atakupiga sound, vijana wanasema. Yaani utaingia kingi kirahisi. Na sanguine anaweza akawa na madeni hata 10. Yaani watu wanamdai hata 10, lakini wote hana wasiwasi nao. Akija huyu anapangwa kwa namna moja, huyu mwingine hivyo ndio maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa una deal na watu, tunaishi katika watu, lazima ujue huyu nikimkopesha huyu hata nilipa, na akinilipa atanilipa kwa shida. Lakini pia sanguine ni mzuri sana kwenye kudai. Ukimkopesha wewe hakikisha lazima utalipa tu. Yaani sanguine akikudai ndio wale anakujaga amekuvalia kanga moja juu ya manyonyo, alafu amesimama mlangoni akwambia leo utanitambua. Lazima utamlipa tu yeye akikukopesha, ila yeye ukimkopesha kulipa ni shughuli. Sanguine ni watu wasiojali sana utendaji wa viwango vya juu. Yaani ile quality kwake sanguine sio issue sana. Yaani mtu akufukia fukia mambo. Yaani ili mradi tu limefanyika. Kama ni mtu wa mapishi. Yaani ukimwambia bwana mbona bizari hakuna hivi, anakuambia kwani nyie chumvi imo? Wekeni bwana twende. Hii na nyie mbona mna yani yeye ni mtu wa kufukia fukia vitu. Kwa hiyo sio mtu wa ubora sana. Lakini hao watu wenye tabia sanguine ndio tunawakuta sana kwenye michezo ya kubahatisha sana. Yaani sanguine ni mwepesi sana kuingia kwenye michezo ya kubahatisha na ni mwepesi kupata hela leo afu kesho akawa hana kitu. Sanguine. Yaani anaweza kapata milioni 10 sasa hivi lakini kesho akawa hana hata 100 na kaendelee kuomba. Huyo ni sanguine. Ni mchapakazi sana japo anaweza kutegea kulingana na mazingira na maslahi. Sanguine ukimotivate kwa namna moja au nyingine anachapa kazi vizuri sana sana, yani mpaka utafurahi. Lakini pia mazingira yakiwa magumu ya namna moja, labda maslahi yamepungua, utashangaa. Au ni mtu wa kutegea. Yani kama yule anayesimamia hayupo yupo, ni mtu mwepesi wa kutegea. Sasa kwa kifupi hizi ni tabia za sanguine. Sasa twende tumtazame mtu mwingine anaitwa melankoli. Baada ya kujifunza madhaifu na mazuri ya sanguine katika tabia, hebu twende tumtazame mwingine anaitwa melankoli. Melankoli bwana, tabia yake kuu ni watu wa vitu. Sasa kwa yule aliyekuwa ananifuatilia kwanzia, nilisema sanguine ni mtu wa watu, melankoli ni mtu wa vitu. Umeona utofauti hapo eh? Yaani sanguine ukimweka kwa watu amefiti, lakini melankoli ukimweka kwa watu unakuwa umemnyong'onyeza, anakuwa hana ule muda wa kufanya kazi. Sanguine ni mtu wa vitu, yaani yeye anapenda umpe, ukifika mpe ofisi, kompyuta na kadhalika na kadhalika, hapo umempata. Huyo ni melankoli. Lakini hufanya mambo kwa usahihi sana, yani ni perfectionist. Huyu melankoli. Melankoli ni mtu wa viwango. Yaani viwango ambavyo hata yeye muda mwingine hawezi kuvifikia. Lakini utafiti unatuambia melankoli ndio watu wavumbuzi duniani. Yaani melankoli ndio watu hao wanavumbua ndege, wanavumbua vitu vikubwa vikubwa, mabomu, kwa sababu wanatumia sana akili. Ni watu ambao wanapenda utaratibu, yani wanadodosa vitu vidogo vidogo. Kwa ujumla melankoli wana akili sana. Tabia nyingine, hufanya mambo kwa uhakika, sio kubahatisha. Yaani melankoli yeye anapofanya jambo lazima awe amefanya upembuzi yakinifu, amejiridhisha, amefuatilia dondoo zote. Yaani hadi afanye jambo ujue amejiridhisha kweli kweli. Na kujiridhisha huko huwa kunamfanya achelewe kufanya maamuzi. Kwa sababu kuna fursa zingine zinakuja za sekunde. Yaani kuna fursa inaweza ikaja ya utajiri, lakini inahitaji ufanye maamuzi ndani ya dakika 10 au siku moja au mbili, alafu inakuwa imepita. Sasa huyu hawezi akafanya hivyo. Atabaki kufanya upembuzi yakinifu, kutafuta tafiti, kufanya hivi, kipindi hicho hiyo fursa inakuwa siku anataka kwenda kufanya maamuzi, fursa ishapita. Ni nani? Melankoli hawasisimki kwa wepesi. Yaani machinga na watu wenye matangazo hawawezi kumpata melankoli.
Hata ufanye matangazo vipi ya kupromoti kitu vizuri, hawa Waha ndio wanaongoza kwa kupita kwenye majumba ya watu kufanya kuwauzia kina mama wale, lakini hapa melankoli huwezi kumpata. Ila sanguine hapa ndo utakuta amekopa kwa Waha hata 8. Umeona tofauti yao eh? Ni watu wa kimya sana, hawapendi sana maongezi na watu. Yani melankoli ni mtu mkimya, hana makelele. Akiwa sehemu anaweza akakata miaka 5 afu hajulikani, lakini anajua in and out za ofisi, kila kitu cha ofisi anakijua, lakini unaweza usimjue, hata jina lake unaweza usimjue. Na mara nyingi hawana marafiki wengi, ana marafiki wachache sana, tena wale wenye upeo mkubwa. Melankoli anachagua sana marafiki, yaani hawezi kukaa na mtu ambaye anaongea ongea pumba. Kwake sio rafiki yake, anaona anampotezea muda. Anataka akikaa na mtu yule anayeongea pointi, anaongea madili yale makubwa, yaani ndio hivyo. Kama nilivyosema, melankoli hawafanyi maamuzi kwa haraka, fursa huwapita. Lakini pia melankoli hawaendi na fashion, ya na wakati. Yaani ukirudi nyuma baada ya simu zilipoingia, kuna watu walichelewa sana kutumia simu. Yaani walikaa miaka 2 3 hajawahi kutumia simu, na simu watu wana, yani wale ni watu ambao hawawezi kusisimka kiwepesi na jambo. Wanachelewa sana kufanya maamuzi kama nilivyosema.
Melancholy.
Melankoli. Tofauti na sanguine. Sanguine leo ana simu hii, kesho ikitoka ingine ananunua ingine. Umeona hapo?
Anaenda na matangazo.
Yani yeye anaenda matangazo. Yani ukimfurahisha tu hivi ananunua ingine pale pale. Melankoli hawafanyi maamuzi kwa haraka, fursa huwapita, hawaendi na wakati, nishasema. Ni wepesi wa kukasirika na sio wepesi wa kusamehe. Yani melankoli unapokuwa naye ni mwepesi sana kukasirika. Yani unaweza kaongea jambo dogo tu akalidadavua yeye, huyu kasema hivi kwa sababu gani? Amenidharau, ameniona mimi sifai, ameniona sina akili. Yaani akalikuza, akalikuza, akalikuza afu akaliweka moyoni, afu sio mwepesi kusamehe. Unaweza mkakaa hata miaka 10 afu anakuja anakukumbusha. Unakumbuka uliwahi kunifanyia jambo fulani wewe? Wewe hukumbuki. Na hizi tabia zinaathiri hadi kwenye ndoa. Kwa kuwa leo hatuzungumzii ndoa, tunajikita kwenye mambo ya fedha tu. Lakini ni mtu anayeguswa na kuumizwa na maneno hasi sana. Yaani melankoli unapokuwa naye usipende kuongea vitu hasi vya kwake.
Msifie.
Msifie, usizidishe kumsifia pia. Kwa sababu yeye ukizidisha kumsifia ataipeleka kwenye ubaya pia. Yaani ni mtu kidogo ni delicate kukaa naye. Ni msumbufu kwa namna moja au nyingine, ila kinachomsaidia ni mkimya, ni mtulivu. Lakini sio mwepesi wa kutake riski, yani sio mwepesi wa kujihatarisha.
Na hii inatokana na pale ambapo umesema ikitokea fursa lazima afanye uchunguzi alafu ndo achukue.
Yes. Yes. Ndio afanye mambo. Kwa hiyo hili ndio kundi hili, hiyo melankoli.
Na hili ni kundi la pili. Hii melancholy. Tumejifunza sanguine, melancholy.
Sanguine na melankoli.
Bado makundi mawili.
Bado makundi mawili yale hatutayazungumza, tutayaacha siku nyingine, ila hapa tu itatupa mwanga.
Natamani tuyagusie hivyo hivyo yote kwa udogo udogo, kidogo kidogo.
Hamna shida. Hamna shida, tutaenda tutapata kitu. Ni mwepesi wa kukasirika na sio mwepesi wa kusamehe. Melankoli ni mtu anayeguswa na kuumizwa na maneno hasi, nimeshasema sio mwepesi wa kufanya maamuzi, anaogopa sana kufanya makosa. Yaani melankoli anaogopa sana kufanya makosa.
Kama vile anavyofikiria.
Anapojikuta amefanya kosa huwa anaumia sana, na hilo kosa linamuumiza muda mrefu sana. Na hiyo hapa, kama we ni boss, unapomkuta melankoli amefanya kosa, lijenge mazingira asijione kuwa ni mtu mhanga, kwa sababu utampoteza. Miaka 10 atakuwa anawaza lile kosa kwamba da, ilikuwaje? Yaani ndio watu wanaoongoza kwa kujinyonga. Yes. Hao watu wanaongoza sana kwa kujinyonga. Wengi sana wanajinyonga au kujidhuru kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu sio wepesi wa kusamehe. Mtu anayekumbuka sana mabaya aliyofanywa na watu kuliko mema aliyofanywa na watu. Yaani melankoli ukimfanyia jambo baya leo, kama nilivyosema pale awali, ni mtu atalikumbuka miaka nenda miaka rudi. Lakini mema aliyofanyiwa sio rahisi kuyakumbuka. Lakini nadhani kwa picha hii kuna watu tunaishi nao wako hivyo. Lakini pia melankoli hana marafiki. Hana marafiki wengi. Tofauti na sanguine ambaye ana uwezo wa kudrop sehemu ndani ya dakika 20 akapata marafiki 4, 5, 6 mpaka 10.
Kwa mantiki hii, melankoli ana uwezo ndio wale wanaokufa na tai shingoni. Akiwa na shida atabaki yeye kama yeye, ile tatizo changamoto inamuumiza. The end of the story ndio kula anaenda suluhisho hana, anaenda kujinyonga. Lakini melankoli huchanganyikiwa sana mambo yanapomwendea mrama. Yaani mambo yake yanapokwenda vibaya anachanganyikiwa sana. Huwa haoni matumaini. Yaani huwa anaona huu ndio mwisho wa maisha yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakosa matumaini sana, ananyong'onyea sana, atakonda. Hata kama yuko ofisini anakuja utashangaa mtu anakonda tu kila siku. Yaani unashindwa kumuelewa. Kwa hiyo mpaka apate mtu ambaye ana maarifa makubwa ya kumdodosa hadi amwambie. Lakini anavutiwa sana kukaa na watu wenye akili au upeo mkubwa. Yaani kama nilivyosema pale awali kwamba melankoli ni mtu ambaye marafiki zake akiwa nao ni watu wale wenye upeo mkubwa, labda wenye uwezo sawa na yeye. Kwa hiyo anachagua sana, na hili humfanya akose fursa nyingi za kiuchumi, kwa sababu fursa zimebebwa na watu, na watu waliobeba fursa sio wale watu wakubwa. Wale watu wakubwa wana fursa zao, na hata watu wa chini wana fursa zao, na hata watu wa kati pia wana fursa zao. Kwa hiyo lazima uwe na mahusiano pande zote. Kwa hiyo huyu pia ni udhaifu kwa upande wake. Ni watu wanaowafuatilia vitu vidogo vidogo sana. Yaani kama ni mme melankoli, ukienda kununua nyanya sokoni lazima urudi na karatasi umeandika nimenunua hiki na hiki, imebaki chenji shilingi 100, shilingi 50, hii hapa.
Yeah.
Yaani hataki kurashi mambo. Akinyamaza ujue kanyamaza tu kakuacha, lakini haina maana hiyo hajaikumbuka. Tofauti na melankoli. Melankoli ukimpiga sound kidogo ta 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 ta, umemaliza sanguine. Ta ta ta, maisha yameenda. Ni watu wanaotunza wanatunza sana vitu hawa watu. Yaani nina kakangu mmoja, yeye ana gari aina Cresta amenunua miaka 10 nadhani iliyopita. Lakini ikipita pale ile Cresta unaweza ukasema hii gari labda ina mwezi mmoja. Bado mpya, yani bado inaonekana ina ubora kweli kweli. Tofauti na sanguine. Sanguine akinunua gari ndani ya mwezi unaweza ukashangaa gari na miaka 8. Mara limegongwa kulia, kushoto, limekaa hivi, rangi zime. Umeona? Ni watu wanaotunza sana vitu. Sasa melankoli anatunza vitu hata useless. Yaani kwa melankoli ukienda huwezi kupata scraper. Yaani hata kitu ambacho hakihitaji yeye bado atakuwa anakitunza, kinakaa tu. Yaani unaweza ukakuta store kumejaa makorokoro, mabaskeli ya miaka 42. Yaani vitu ambavyo havitumii lakini vimekaa. Ni watii wa sheria vizuri sana. Ni watu ambao wanatii sana sheria, wanalipa kodi kwa wakati, wanafuata taratibu na kanuni zote. Hawezi kufungua sanguine, melankoli hawezi kufungua biashara kama hana zile dokumenti za msingi. Tofauti na sanguine ambaye anaweza akakurupuka tu akafungua biashara hata hana document. Wanajali afya zao kwanza. Melankoli ni mtu anayejali kwanza afya yake afu ya mwingine. Ndio hao watu wanaoongoza kuwa na bima za afya, bima za magari, yani vitu vile, yani zile documentation zote wanahakikisha zimekaa katika utaratibu. Na hili kwa muda mwingine pia inakuwa linawaangusha kwa sababu anashindwa kufanya mambo kwa sababu anakuta hajafanya ukamilifu wa kina. Tofauti na sanguine ambaye huwa ana take risk tu, anaweza akaingia kichwa kichwa akaanzisha biashara na inawezekana ikafaulu baadaye, pamoja na kuwa alianza bila kuwa na dokumenti za msingi. Lakini huyu hawezi kuanzisha biashara bila kuwa na dokumenti za msingi. Ni watu wasiopenda kukopa na kukopesha bila mpangilio. Yaani ukienda kwa melankoli kukopa, hata kama una shida kiasi cha namna gani, sio rahisi kukupa. Japo ukimwelezea shida yako akaielewa kweli kweli, ana uwezo wa kukupa na kukusaidia kwa viwango vikubwa sana. Lakini sio mwepesi kutoa. Lakini pia ni mwepesi sana kulipa madeni endapo atakuwa anadaiwa. Yaani ukimkopesha melankoli hupati shida ya kwenda kumdai. Yaani ile tarehe aliyosema ikifika tu tayari atakuwa amekuletea hela yako. Hupati shida kwenda kumdai. Sio wepesi kudai madeni. Yaani sasa wao akikukopesha, ndio wale wanaoongoza sana kwa kudhulumiwa. Na hapa Sanguine huwa anapenda sana kuwadhulumu hawa kwa sababu huwa anaenda kwa kupretend, anazungumza vizuri, melankoli anatoa, na akitoa huwa hajui kudai. Kwa hiyo unakuta vitu vyake vimepotea kwa namna hiyo. Kwa kifupi, hizi nimezungumzia tabia mbili, sanguine na melankoli. Kila mtu nimemzungumzia katika madhaifu yake na uimara wake. Sasa zimebaki tabia mbili ambayo ni phlegmatic na koleriki. Kwa wepesi tu au kwa haraka haraka, tunapomzungumzia phlegmatic ni mkimya. Tabia yake ya kwanza ni mkimya, anapenda amani sana. Yaani phlegmatic sehemu yenye makelele, hata kama kuna pesa kuna nini hawezi kukaa. Yaani phlegmatic mnyime vyote lakini mpe amani. Sehemu yenye amani atakaa milele bila shughuli, bila kumtambua kama yupo. Ni mkimya sana, anapenda amani. Yaani mtu anapenda kusuluhisha, hapendi magomvi, lakini pia ni mvivu. Melankoli niliotoka kumzungumzia ni mchapakazi. Na sanguine ni mchapakazi lakini anaweza kutegea. Melankoli ni mchapakazi, hajali maslahi, maadamu mmekubaliana atachapa kazi. Ndio wale watu ambaye hata muda wa kazi umeisha atabaki ofisini. Lakini phlegmatic ni mvivu. Yeye anafanya kazi pale anapokuwa ameamriwa. Yaani bila usimamizi ni mgumu kufanya kazi. Lakini uzuri wake ni kwamba ukimpa kazi, mpangie kwamba unatakiwa ufanye A, B, C, D. Utakuta ameifanya vile vile. Sio watu wanaojiongeza. Yaani sana. Yaani mtu ambaye anaweza kaweka plani A, B mpaka C ya kufanikisha jambo. Na bahati mbaya sasa huyu anatumia kanuni zote ya kimabavu, ya kidemokrasia. Yaani akitaka jambo lifanyike lazima litafanyika kwa namna yoyote, hapingwi.
Ani, naomba kuuliza, hapingwi ukimaanisha hapokei ushauri?
Na ushauri anaweza akapokea, lakini huo ushauri wa kujenga
Au ushauri ambao utaendana na yeye anavyotaka.
utaendana na yeye anavyotaka.
Kwa hiyo unaweza kuwa ushauri mzuri, lakini kama hauendani na yeye
Mnakosana. Yaani analolitaka lifanyike ndio hilo. Yaani maono yake lazima yatimie. Tofauti na phlegmatic ambaye muda wote unaweza ukamdivert na sanguine unaweza ukamdivert, lakini sio huyu. Ndio kama viongozi ndio wale unakuta kama ni barabara amebomoa hata majengo ya kwake kabomoa, yani madam sheria imesema hivi anapita mle mle. Sasa baada ya kutazama hizi tabia nne, makundi manne ya tabia, na kila moja tumelitazama, na haya mawili tumeyatazama kwa kina zaidi, haya mengine mawili tumeyaona tu kwa juujuu. Hebu tutazame sasa. Hebu twende tutazame kitu kingine cha msingi ambacho sifa au tabia ambazo lazima uwe nazo ili upate pesa au umiliki pesa. Ukiunganisha haya niliyokuwa nazungumza kwa tabia za watu, sasa tunakwenda kutazama sifa gani au tabia zipi ambazo unatakiwa uwe nazo ili uweze kuzivuta pesa zije kwako na kuzimiliki. Unajua kuna vitu viwili hapa. Kuna pesa kuja afu zisikae. Sasa tunataka mambo yote mawili yafanyike. Pesa zije na zikae, uzimiliki.
Pesa zije na zikae, uzimiliki.
Na ndio maana kuna karibia kila mtu alishawahi kupata pesa, lakini ni wachache sana ambao wanamiliki pesa mpaka leo.
Na pia nimependa sana kwamba kuna utofauti kati ya mtu kuzipata pesa na kubaki nazo, kwa sababu umesema kila mtu kwa namna moja au nyingine, kila mtu amewahi kupata pesa.
Naam. Ndio. Yes. Pesa, ndio.
Sasa najaribu sasa naona upana wa hii mada na kwa namna ambavyo ilikuwa ni muhimu sisi kuzielewa zile tabia za mwanzoni kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kiukweli natumaini hata na watazamaji wetu pia watakuwa wameliona hilo kwa umakini zaidi.
Yeah. Yes.
Unafikiriaje tukifanya pia episode nyingine ambayo sasa tutaenda specifically kwenye hela? Hapa tudadavulie kwa ufupi zile tabia wehe ukizihusianisha na fedha, kama kwa kuorodhesha kidogo, ila tuje tufanye ya fedha.
Uko sahihi kabisa.
Yeah.
Na hii ni introduction.
Sababu ni muhimu kuelewa haya makundi.
Ukianza kujifunza tu mambo ya fedha kabla hujajua hizi bado utapata shida.
Sana.
Na ndio maana tumeona tujenge msingi imara ili tuje tujenge nyumba bora za baadaye. Sasa tabia zipi ambazo brother, sister, kaka, dada au mjomba, shangazi ukiwa nazo pesa inakaa kwako? Tabia ya kwanza bwana ni nidhamu. Discipline.
Nidhamu nimeichukua kama injini ya maisha yako, ya maisha ya binadamu kwa ujumla. Yaani kwa vijana wananielewa vizuri nikisema ni kama lile faili inaitwa Play Store kama sikosei. Mimi mzee kidogo, kwa hiyo Play Store. Lile ambalo ukitaka kudownload lazima utumie Play Store. Sasa nidhamu. Nidhamu bwana ndio jambo la msingi katika maisha yote kwa ujumla. Yaani hapa sio pesa tu. Kila engo, ukiwa na kipaji kizuri kama huna nidhamu hakiwezi kufanya kazi. Ukiwa umesoma sana lakini kama huna nidhamu bado utafeli. Ukiwa ni dada au binti mrembo kweli kweli lakini kama huna nidhamu hata mume wa kukwambia dada habari hutampata. Yaani kama huna nidhamu hata kaka unatembea bonge handsome wanasema, lakini kama huna nidhamu I say hutampata mdada mzuri. Nidhamu kwa hiyo ni injini ya kuendesha maisha. Sasa tunapozungumzia nidhamu tunataka ile nidhamu ya pesa. Ili uwe na ili pesa zije na zikae, lazima uwe na nidhamu nazo ambayo ni kama ifuatavyo. Lazima uwe na nidhamu na matumizi. Yaani swala la kuja pesa ni swala moja, lakini swala la kutoa pesa ni swala lingine. Lazima uwe na nidhamu ya matumizi yako. Usinunue tu kwa sababu kitu kimependeza. Sasa oanisha na zile tabia nilizokuwa nazizungumza. Usinunue tu kwa sababu Muha amepita, amepresent vizuri, ameongea vizuri, ukafurahia. Hapana. Lazima uwe na nidhamu ya hiyo pesa inatoka kwa namna gani. Nidhamu ya matumizi. Weka malengo, mipango ya pesa yako. Usiendeshwe na mihemko. Yaani ile excitement tu, mtu amekufurahisha basi unanunua. Amekufurahisha basi unatoa. Yaani umeona tu kitu kwa sababu kina matata, kina ndio wale watu unakuta akienda sokoni unakuta kamnunulia mtoto vitu 800 kidogo ambavyo mtoto akifika hawezi kuvichezea. Nidhamu ya pesa. Weka nidhamu katika mipango ya pesa yako. Lazima uweke mipango katika pesa yako. Na hapa kuna pesa za aina kama tatu hivi. Kuna pesa ambayo uko nayo mkononi, iwekee nidhamu. Kuna pesa ambayo unatarajia utaipata kesho, kesho kutwa, mtondogoo na kadhalika, iwekee nidhamu. Lakini kuna pesa ambayo hujui utakuja kuipata lini. Yaani hapa nikikuuliza msikilizaji au mtazamaji, hivi kwa mfano ungepata milioni 10 leo au milioni 100 ungeifanyia nini? Utakuta mtu anakuambia, ningefungua biashara. Biashara gani? Ningeenda Kariakoo. Ehe, kufanya nini? Yaani hana majibu ya msingi kuhusiana na ile pesa, hata kama hana kwa muda huo. Lakini maadamu wewe ni binadamu, jijengee nidhamu ya kupanga vitu ambavyo unaweza ukavifanya pindi utakapoipata fedha iliyoko mkononi ya kesho kutwa, na hata ambayo yani hutarajii milioni 100. Kwamba ukipata milioni 100 hapa unafanya nini? Lazima uwe na majibu, kwa sababu usipokuwa na majibu ya pesa ambayo itakuja baadaye, ni vigumu hata kuwa na majibu ya pesa ulionayo. Kwa hiyo nidhamu, nidhamu katika matumizi yako ya kawaida. Vidogo vidogo sana vinakula pesa sana za watu. Ndio wale unakuta kuna chuma ulete. Yaani mtaa huu una chuma ulete sana. Yaani mimi nikipata pesa hazikai. Tazama nimechukua tu mshahara jana, alafu umeisha. Lakini ukikaa naye huyo mtu kamdodosa vitu alivyonunua kimoja kimoja, viwili, vitatu, vinne, utakuta ile pesa kuna maeneo imeingia. Hamna cha chuma ulete wala chuma uende. Ni nidhamu ya pesa hana. Lakini nidhamu katika kazi. Hilo ni jambo la pili. Nidhamu katika kazi. Lazima uwe mchapakazi. Yaani ili pesa ije kwako lazima uwe mchapakazi. Haijalishi umesoma kiasi gani, haijalishi una maarifa kiasi gani, lazima uyabadilishe yale maarifa kwenda kuwa mchapakazi kweli kweli. Lazima uwe mchapakazi. Hakuna namna yoyote ambayo unaweza kupata pesa pasipo kufanya kazi. Yaani hakuna shortcut kwenye hilo. Kazi ndio muhimili wa kupata pesa. Na sio Fanya kazi kilegevu, lazima uwe mchapakazi kweli kweli. Kama ni mkulima, lima kweli kweli. Kama ni mfanyabiashara, fanya biashara kweli. Kama umeajiriwa, fanya kazi. Na hapa watu wengi wakiajiriwa huwa wanalegea kutokana na watu wanaowaambia. Ulishawahi kukuta anasema, huyu mtu anafanya kazi kwa sifa. Lakini wewe fanya kazi kwa sababu wewe ndio unajua umuhimu wa hiyo kazi. Kwenye kazi ndio utapata pesa. Hakuna namna ambayo unaweza ukapata pesa pasipo kufanya nini? Kufanya kazi. Hata Mungu mwenyewe analitambua hilo. Kwa Wakristo pale Mungu anapomweka Adamu kwenye bustani, majukumu au jukumu kubwa alilompa, alimpa kufanya kazi. Hii inatoka katika kitabu cha Mwanzo nadhani, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 12, 15 anasema, Bwana Mungu akamtwaa huyu mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Hii ni kazi, tunazungumzia kazi. Yaani Mungu mwenyewe jukumu namba moja alilompa mwanadamu sio vitu vingine, ni kazi, ailime na kuitunza. Lakini ukisoma tena kipengele kingine katika kitabu cha Mungu Biblia, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Kumbe na neno la Mungu linasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Kazi. Kazi ndio inaleta utajiri na uvivu ndio unaleta umaskini. Ukitaka usipofanya kazi ujue umechagua kipengele cha pili cha kuwa maskini. Na kuna watu imefikia mahali wanajihalalisha umaskini, yani kana kwamba Mungu ametaka binadamu awe maskini. Na hapa niseme sio kweli. Mungu ametaka watu wafanikiwe wote. Na pia niseme kwa vijana wa Tanzania, moja ya nchi ambayo ina neema, ina baraka ambayo hutamani kutoka ni Tanzania. Yaani Tanzania ukiwa ni mtu mwenye malengo utatoka kirahisi kuliko nchi zingine. Yaani nchi zingine kuna pesa na mambo mengine, lakini sio vyepesi kuja kumiliki pesa. Jambo lingine au tabia nyingine inayovuta pesa zije na zikae zisitoke, kutokata tamaa. Katika maisha kuna kupanda na kushuka, kuna kuanguka na kuinuka. Ukiwa ni mtu ambaye unakata tamaa, huwezi kufanikiwa, huwezi kupata pesa. Sasa hapa utaunganisha sasa zile tabia nilizokuwa nazitaja katika wale watu. Kuna mtu mmoja ni mwepesi sana kukata tamaa, na hii ni sumu ya kuto kupata pesa na kuto kumiliki pesa. Ukiwa ni mtu unayeweza kukata tamaa, lazima uwe ni mtu ambaye ukianguka unainuka tena, ukianguka tena unainuka. Kuna mtu mmoja anaitwa Thomas Edison ambaye alivumbua balbu. Yeye inasemekana katika testi zake za kutengeneza balbu, alitesti balbu kwa kufeli karibia takriban mara 900 kama 99. Ile ya 1000 ndo akafaulu. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa kukata tamaa, usije ukategemea kuja kufanikiwa katika maisha yako.
Na pia naomba kazi pia kwamba je, zile umetaja yale makundi, zile tabia.
Naam.
Je, mtu mwenye ambaye yupo kwenye kundi fulani, let's say yupo kwenye sanguine, kuna nafasi ya yeye kuweza kubadilika au kwa sababu upo kwenye kundi fulani lenye tabia fulani, basi wewe utabakia katika kundi hilo hilo? Hali ikoje?
Ndio ile mada yako ulisema siku nyingine tuje tuendelee. Ni sawa unavyosema, ndio maana tunajifunza. Ukijigundua una udhaifu huu, unaurekebisha. Maana yake kama wewe una udhaifu wa kufanya matumizi pasipokuwa na mpangilio, utajidhibiti kwa kutokutembea na pesa. Unaona? Ushawahi kukuta kuna mtu anatembea na milioni 1 kwenye pochi. Alafu ukimuuliza unafanyia nini, wala hana hata matumizi. Na pesa yenyewe yenyewe huwa ina masikio, ina macho, ina mdomo, huwa inasema itumike. Kwa hiyo ukitembea na pesa nyingi itatumika. Kwa hiyo ukishajigundua kwamba mimi nina udhaifu huu, utakuwa unatembea na pesa kidogo ambazo zinakutosha kwenye matumizi tu, kama ni gari, hela ya mafuta, hela ya akiba, basi usitembee na pesa nyingi, maana yake utajidhibiti kwa namna hiyo. Lakini kwa sababu umefanya nini? Umejitambua kwa kupitia hili somo.
Nazungumzia tabia zinazovuta pesa na zinazoweza kukufanya uendelee kuwa na pesa na uzimiliki pesa na hatimaye uwe tajiri. Hatuzungumzii utajiri, utajiri ni level nyingine, lakini tunazungumzia mtu kuwa na pesa ambazo zitamfanya akidhi mahitaji yake. Kuna tabia nyingine ambayo ni ya muhimu sana kuwa nayo, kuishi na watu vizuri. Unajua pesa ziko kwa watu, sawa eh? Na ili uzipate pesa lazima uzungumze na hao watu wakupe hizo pesa. Sasa utazichukuaje? Lazima utumie mbinu na maarifa ya kuweza kuzichukua. Na maarifa namba moja ni kuishi nao vizuri. Wapende watu, zungumza na watu, waheshimu watu wote, wathamini watu wote, kwa sababu katika watu ndo kuna information, katika watu ndo kuna fursa nyingi.
Kabisa.
Kama ambavyo nimejitambulisha pale awali ya kuwa majina yangu naitwa Counsellor na Mwalimu Damson Mgalula. Katika mitandao ya kijamii ukiingia andika Counsellor na Mwalimu Damson Mgalula. Utakuwa umenipata YouTube, Facebook na Instagram pia na mitandao mingine. Lakini kwa makazi nakaa maeneo Pwani, lakini ofisi iko maeneo ya Kibamba. Ukitoka Mbezi stendi ya Magufuli, kuna sehemu panaitwa Kibamba. Ukinipigia simu pale nitakuelekeza uje ofisini. Tutazungumza mambo mengi, sio mambo ya pesa tu. Tutazungumza eneo la mahusiano. Watu wanahangaika sana kwenye eneo la mahusiano ya dada na kaka, wapenzi na kadhalika. Utampataje mke bora? Mke anakusumbua, kijana kusumbua, siolewi na kadhalika na kadhalika.
Na pia tuta pin information zako, tutaweka direct link ambayo ya Instagram, ya YouTube.
Naam. Na sawa sawa.
Kwa hiyo ni mtu tu atakuwa akibonyeza ameenda katika akaunti yako moja kwa moja.
Sawa sawa.
Ni imani yangu kwamba somo hili limekunufaisha kwa namna moja au nyingine.
Hamna shaka.
Na katika vitu vyote vilivyozungumziwa hapa, natumaini utakuwa umeweza kujiona upo katika kundi gani la watu. Je, wewe uimara wako upo sehemu gani na madhaifu yako yapo sehemu gani?
Yes.
Hivyo basi utatumia maarifa haya kuweza kujua ni sehemu gani unajiendeleza zaidi, sehemu gani ukajiboresha zaidi, sehemu gani ukaendelee kumaintain uzidi kuwepo pale pale ambapo ulipo, na namna gani utaweza kumove kuendelea mbele ili kuyafikia mafanikio yako.
Yeah. Sawa sawa.
Tunamshukuru sana Counsellor kwa kuwa na sisi siku ya leo. Usisite site kabisa kwenda kutembelea mitandao yake ya kijamii ili uweze kunufaika zaidi na kupata madini mazuri kama haya.
Mengine.
Hii ni Swahili Connect, usisahau kulike, kushare na kusubscribe, na jina langu ni Judith Isack. Tukutane wakati mwingine.
Bye bye.